Ndugu na dada wapenzi, shalome,
Shalome.
bonne fête.
Merci.
Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kusherekea siku kuu, sherehe ya Yesu Kristu mfalme wa ulimwengu. Tumesema mwanzoni mwa misa takatifu hii kwamba tunajiunga pamoja na mamilioni na mamilioni ya watu ulimwenguni mzima ambao wanasherekea siku kuu ya leo, tukijiunga pia pamoja na vijana katika ulimwengu mzima ambao nao pia kwa namna ya pekee wakikumbuka siku hii kama siku iliyoteuliwa na Eklesia nzima kwa ajili ya vijana na wasichana katika ulimwengu mzima, kadiri Papa Yohane Paulo wa Pili alivyoteua siku ya leo ya Kristo Mfalme, aliyeteua siku ya aliyekubali kuanzisha Journée mondiale de la jeunesse catholique. Leo Papa wetu Leo 14 ametuandikia ujumbe sisi vijana na wasijana kwa namna ya pekee, akituelekea na kutuita kwamba inatupasa kuwa mashahidi wa Yesu Kristu, kwani Yesu Kristu iko pamoja nasi. Kwa hiyo sisi vijana na wasichana tuwe tayari kuwa wamisioneri na tuwe na furaha ya kumshuhudia Yesu Kristu bila kujificha, sababu Yesu Kristu ni rafiki yetu, nasi tuko marafiki wa Yesu Kristu, na hatuwezi kusikia haya ya kumshuhudia yule tunayempenda. Kwa hiyo inatupasa kujiweka katika umoja kati yetu, katika undugu kama Wakristu, na kupitia undugu wetu umoja tutaweza kujenga amani. Baba na mama, taifa inaitwa taifa kamili ikiwa ina kichwa, tuseme ina kiongozi. Na shughuli ya kwanza ya mfalme ni kuwaweka watu wote katika umoja ili ufalme wake upate kusitawi. Sababu mgawanyo katika ufalme ni alama ya kubomoka kwa ufalme huo. Kwa hiyo kila tendo la kupatanisha na kuunganisha watu linaokoa taifa. Ndiyo maana Daudi anapochaguliwa na Mungu na kukubaliwa na makabila yote kuwa mfalme, alitafuta hapo kuwaunganisha ufalme wa kusini na wa kaskazini katika umoja. Sababu umoja ni alama wazi kwamba watu wanampenda Mungu. Ni alama pia kwamba watu wanaishi kwa neema ya Mungu. Matengano inamchukiza Mungu, ni dhambi, ni ukosefu wa uaminifu kwa Mungu Baba yetu. Ndiyo maana kupitia Daudi tunaona sura ya mfalme mwingine, mfalme kamili na wa kweli, atakayeleta umoja kamili kati ya taifa la Mungu na ulimwengu na ulimwenguni kote. Ndiye Yesu Kristu, mfalme wa ulimwengu. Kupitia yeye Mungu ameumba na kupatanisha vyote mbinguni na duniani. Na Mtakatifu Paulo katika barua kwa Wakolosai anasema kwamba Kristu ndiye kichwa cha mwili, yaani Eklesia. Kupitia Yesu Kristu, Mungu amefanya amani duniani na mbinguni. Bali amani hiyo tunaipata kupitia mateso ya Yesu Kristu mpaka kumwanga damu yake msalabani. Ni hapo tunaona na kutambua ufalme wa Kristu ni ufalme wa namna gani, sio ufalme wa dunia hii. Tunaposherekea siku kuu ya Kristu mfalme wetu, Injili tunayoifikiria haituoneshe hata kidogo kushimikwa kwa mfalme kwa namna ya kidunia. Tumeona kiti chake cha kifalme ni msalaba. Taji anayovikwa kuwa mfalme ni taji la miiba, na miiba iko inamchoma na damu iko inaanguka kutoka uso wake. Maneno tunaweza sema ya kushimikwa kwake inayoandikwa juu ya kichwa chake ni maneno ya hukumu ya kifo. Pembeni yake kuna washuhuda ambao ni washuhuda wa kushimikwa kwake, wanyang'anyi wawili. Huyo ndiyo mfalme wetu tunayeshangilia leo. Mahali anapoenda kushimikwa ni Kalvari, anapelekwa Kalvari, maana yake fupa la kichwa. Lakini juu ya msalaba huo, mahali hapo anatoa sadaka yeye mwenyewe akiwa sadaka hiyo, yeye mwenyewe kupitia msalaba wake na kuwa tena altari, na mahali pa kushangiliwa, mahali pahali pa kumchezea, wakuu wanamtukana, watu wanaangalia kwa mbali, wanajipitia, na wengine wanamtukana, wanamcheka. Amewaokoa wengine, ajiokoe mwenyewe. Vile tulivyokuwa watoto, abandi bakana babikunoya babikuhumba, uko nalea, sasa wanaanja kusema tashabua utana ule mulume tashabua. Sema tena, onesha gisi uko mwanaume, onesha gisi uko masia. Ni maneno ambayo wanaambia Yesu Kristo mfalme tunayeshangilia leo. Na kama uko masia, jiokoe sasa. Hawa watu wanaomcheka Yesu na kumtukana wametawaliwa kweli na shetani. Tukifikiria vema maneno ambayo wanamwambia Yesu Kristo, maneno yao inafanana na ile ambayo muovu shetani alimwambia Yesu Kristo alipoenda jangwani. Siku alipoanza kazi yake, alienda kwanza jangwani, na shetani alimjaribu akisema, kama uko mwana wa Mungu, geuza mawe haya kuwa mikate na ukule. Mbona una njaa na uko unasema uko mwana wa Mungu? Si uoneshe umungu wako? Tuseme hivi. Na hiyo maneno, onyesha umungu wako na utoke juu ya msalaba. Hata leo watu wangali wanamcheka Mungu. Tumekuta watu wanaosema na kumjaribu Mungu, kama Mungu uko basi jitukuze, kama uko jioneshe. Na jibu ya Mungu ni sawa na jibu ya Yesu. Anakuwa kama ananyamaza, anakuwa kama hana nguvu, sababu Yesu au Mungu hawezi kujaribiwa. Shetani alipomwambia Yesu Kristo, geuza mawe kuwa mikate, Yesu Kristo hakugeuza mawe kuwa mikate, hapana, lakini alimjibu, usimjaribu Mungu wako. Mungu ana namna yengine ya kuonesha nguvu yake tofauti na namna yetu ya kuwaza sisi wanadamu. Na kwa macho ya kimutu Yesu Au ufalme wa Mungu, ufalme wa Yesu Kristo ulionekana kuwa uzembe kabisa. Mfalme juu ya msalaba kama mtenda maovu na bila kufanya lolote, ulionekana kuwa uzembe kabisa. Maaskari pahali pa kumupigia rusako wanamfanyizia mzaha, gisi tumesikia, wanamnywesha siki eritiririra. Moto iko anateseka juu ya msalaba, ana kiu juu ya sababu ya jua kali. Sasa wanampokeza siki. Huo ndio ufalme, huu ndio mfalme tunamshangilia leo. Na kati ya wale wanaosulubiwa pamoja naye, mmoja wa kwanza naye pia anamtukana. Kama uko mwana wa Mungu, sujiokoe mwenyewe na sasa utuokoe. Kweli Yesu anaonekana kama mfalme anayetupiliwa, na leo tungali tunamtupilia kwa kumkataa. Kuna wale ambao wanaendelea kumkataa na kutenda dhambi. Yesu anaonekana kama mfalme asiye na umbo, anayetembezwa uchi na kutukanwa, anayetemewa mate, anayezungukwa na wanyang'anyi wawili, amewekwa kati ya wanyang'anyi watenda maovu, yeye asiye na dhambi. Ndiyo maana mmoja wa wale ambao wametundikwa pamoja naye, ule wa pili, anakumbuka, anakaribia ule wa kwanza. Haumuogopi Mungu? Ikiwa tumehukumiwa, sisi twahukumiwa kwa sababu ya dhambi zetu, lakini huyu hakutenda lolote. Yesu ataanza kuonesha uwezo wake polepole. Tunaweza sema kupitia maneno ya mtenda maovu huyu wa pili anayesulubiwa pamoja naye. Huyu anapotambua kwamba Yesu amehukumiwa bila kosa lolote, hakukawia kumkaribia mwenzake. Amkumbuke, ukumbuke nini imeacha sisi tumesulubiwa hapa, lakini huyu hakutenda lolote. Na sasa anaanza kumwambia Yesu Kristo, utakapokuja katika ufalme wako usinisahau. Kumbe huyu amefunuliwa kwamba Yesu ni mfalme kabisa. Na Yesu anamjibu, leo hii, hapana kesho, ni leo hii utakuwa pamoja nami katika paradiso. Ndugu na dada wapenzi, ufalme wa Yesu Kristo si wa watakatifu. Ikiwa tutaingia humo, sio kwa sababu tuko watakatifu, lakini ni kwa sababu tutakuwa tumejitambua wakosefu na kutubu na kutambua Yesu Kristo kama mwana wa Mungu, kama mfalme kweli. Sio ufalme wa watakatifu, lakini ni wa wakosefu wanaosamehewa. Hata nguvu ya Yesu Kristo hapa msalabani inaonekana kupitia msamaha wake. Labda waliomhukumu, waliomsulubisha, walizani atashuka na kulipiza kisasi, atashuka na kuanza kupigapiga watu, atashuka kwa kuonesha nguvu zake, lakini nguvu yake ilikuwa tu kusema, E Bwana, uwasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Nguvu kamili kabisa ya Yesu Kristo inaonekana anaposhinda kifo, anapofufuka katika wafu. Kadiri anaambia huyo, leo utaingia pamoja nami katika paradiso. Ni hapo maadui wake wote wanaona haya, wanashangaa watakapoona Yesu akifufuka. Ushindi wa Pasaka ni ushindi ambao tunauimba, tunautangaza, tena tutautangaza kila siku Tena tutautangaza katika misa takatifu hii. Tunaposherekea misa takatifu ya kila siku, tunautangaza ushindi wa Pasaka. Tunakumbuka kifo chake, tunakumbuka pia ufufuko wake. Na tutaendelea kutenda hilo mpaka atakapokuja. Ni ushindi wa Pasaka ndimo tunapata kweli, tunaona Yesu Kristo kweli kuwa mfalme wetu kabisa. Huo ambao tunaimba siku ya Pasaka. Walizani kama wameshinda uwezo wa Mungu, wakitundika mwana wake kwa msalaba. Haleluya, tumshangilie. Bwana awe nanyi.
Awe pia